Hataki kukubali ukweli. Yaani hicho tutaki kukubali ukweli. Sasa unafikiri hapa Bongo kuna timu gani kali zaidi ya Simba?
Sikiliza nikwambie, tatizo lako wewe unaongelea masuala ya ushabiki, lakini uangalie uhalisia.
Eh.
Mpaka sasa hivi, umenielewa? Tanzania hii timu gani inayoongoza?
Ah, sawa ndio, hata kama inaongoza Tanzania, lakini nikuulize swali, ngoja nikuulize swali.
Aha.
Wewe mara mwisho kuifunga Simba lini Yanga? Yanga mara mwisho kumfunga Simba lini? Mara mwisho kumfunga Simba lini? Si unachukua ushindi kwa wengine, mara mwisho lini? Unaona unautafuta ushindi kwa tochi. Mara mwisho lini? Alafu sasa cha ajabu zaidi sasa umesikia? Akiwa mzee mzima Okwi Kichuya ndio mnapoumia.
Okwi zilipendwa wewe bwana. Okwi akienda
Na Kichuya angoja na Kichuya.
wote zilipendwa.
Si unawapigaga?
Sielewi.
Ah, Kichuya si ndio unawanyoshaga?
Side, sikiliza nikwambie. Okwi akienda uwanjani wa Taifa hapo sawa, lakini akienda sehemu nyingine ndugu yangu kalikanyaga. Wewe mwenyewe unajua.
Kivipi? Ah, kivipi sasa zungumze?
Ataenda kuonea uwanja wa Taifa tu hapo.
Ah, kila kitu kwa point. Zungumza point yako, akienda huko, yani akienda huko inakuwaje, uwanja Taifa inakuwaje?
Wengine hamna kitu, inajulikana.
Ah, au sio? Sasa kwa taarifa yenu umesikia? Ngoja sasa umesikia? Kwa taarifa yenu sasa tunawasikilizia safari hii. Yaani ubingwa sawa, mnachukua ubingwa, mnaendelea na ubingwa wenu nini, lakini tunawasikilizia, lazima tuwanyooshe.
Tena sasa. Sasa hivi tukichukua ubingwa mwanangu. Oho, nakwambia hivi tutaandika barua FIFA, tunaomba ligi ya Bongo ifungiwe mwanangu, kwa sababu hamna upinzani hapa. Hamna upinzani.
Kisa Yanga hamna pesa ndo ligi ifungiwe.
Twende Uingereza.
Wajinga kweli nyinyi. Alafu kwanza mimi nakushangaa, unajua Danga, wewe masuala mpira wapi na wapi kwanza? Wewe unajua mpira. Wewe mtoto wa kike na mambo mpira wapi na wapi? Wewe nisikilize mimi ninavyokuambia kwamba Simba ndio mshindi Bongo. Naweza nikasema East Africa. Yaani safari hii sasa, umesikia safari hii tukiingia na nyinyi tena kwenye ligi tukikutana hivi, lazima tuwanyooshe. Utakuwa unaingia hapa saluni bombo zote umeweka pembeni.
Sishangai. Nyie Simba ndo zenu. Mkifungwa mnaanza kung'oa viti, mnakuja, mnakojoa kwenye mikopo hivyo.
Okwi! Kichuya. Simba ndo mpango mzima.
Simba, Simba.
Damu yako yote kikata inanuka nyekundu hapo. Wewe Simba.
Ah, kwenda wewe.
Wewe Simba. Ushakuwa na mtu atoka damu ya kijani.
Ah, wapi?
Kaka, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, mambo?
Safi, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mzima, samahani, nimemkuta Side?
Ah. Side? Ukimwona unamjua Side?
Eh, namjua. Vipi kwani?
Hauna tatizo naye lolote.
Hamna kitu. Wewe niambie tu yupo au vipi? Vipi kwani?
Yupo, twende.
Yupo ndani?
Rafiki yako yule?
Eh.
Mnajuana sana.
Eh, tunajuana.
Twende basi.
Oh, kwi.
Yanga.
Mama yangu, mke wangu mtarajiwa. Hata kunipigia simu. Basi sawa, usinipigie simu basi. Hata kunitumia tu message kama mpenzi nakuja.
Ndugu yangu, hata salamu. Eh? Msalimie kwanza. Anaendeleaje? Amefikaje fikaje? Kuna mambo mengine yanafuata.
Pati. Yanakuhusu. Si mtu na mpenzi wake hapo.
Wewe Side, nimekupigia simu zaidi ya mara 10, sijui mara 20, simu haipatikani, message hazipo.
Hapa.
Umeona sasa?
Hapana. Umenitumia message?
Kila yani nimepiga, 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 simu haipatikani.
Umepiga mara 10. Ah. Kweli babu. Simu imezima chaji.
Wewe ulikuwa unabisha nini?
Ah, Lakini shosti, usijali madam umefika hapa, muhusika umemuona, usiwe na wasiwasi.
Wewe naye mshada anashadadia ule yumo huyo.
Sawa, asante.
Sasa hapo nje kuna watu hapo.
Side.
Hapa. Hapa hamna mtu.
Hamna mtu hapo nje. Sasa mpenzi wangu, tutoke basi hapo nje tuzungumze vizuri.
Nje? Hapana. Siwezi kwenda nje. Tunakaaje nje?
Ha?
Tafute sehemu yoyote nzuri tukae, lakini sio nje.
Ah, basi sawa. Tunzetu basi chumbani tukazungumze.
Wapi?
Chumba cha scrub.
Hamna shida.
Karibu.
Be baba. Hakuhusu.
Nikupe ubuyu sasa. Nataka nikuonyeshe kama mimi nilikuwa mzee wa ajabu. Huyu naona msikiliza mwanzo mwisho, mwanzo.
Atakushinda na utaishia hivyo kupiga chabo afu hamna kitu. Shauri yako.
Nimekuja na kusikiliza.
Ina maana mimi ndo nitaongea peke yangu.
Sio unaongea peke yako. Si unaongea na mimi jamani, nimekuja na kusikiliza, ongea.
Mimi kilio changu kile kile tu. Ombi langu la kila siku.
Kipi tena hicho? Oh, nimekumbuka. Lakini hilo swala si tunaongea kila siku na nishakwambia kwamba mimi siwezi kufanya kitu kama kile. Yaani utanisamehe sana. Nilishia hapa yani na nilishasema kwamba kile kitu nitakuja kufanya na mume wangu kwenye ndoa kabisa yani. Hivi hivi tu hivi mimi na yeye hivi siwezi, yani utanisamehe sana.
Fatuma. Lakini mimi nani yako?
Mpenzi.
Mumeo mtarajiwa.
Ushasema mume mtarajiwa, sio mume wangu. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho, yani utanisamehe.
Kwa maana mimi uniamini sio?
Sio kwamba sikuamini. Sasa kwa hiyo umeninunia au mbona unaangalia huko? Yaani umechange ghafla vipi?
Hapana. Mimi ndo mume mtarajiwa.
Kweli?
I promise. Sure.
Kweli? Mungu anakusikia hivyo?
I promise you.
Okay, basi nimekubali.
Umekubali? Umekubali kweli au?
Yeah. Uamini.
Uko tayari tuingie guest?
Guest?
Eh.
We, hapana.
Kawaida.
Naanzaje kwenda guest sasa? Twende kwako. Kwani kwako kuna shida gani?
Mapema sana bwana. Unajua nini?
Kwa hiyo kwenda kwako ni mapema.
Mapema.
Basi hata hii issue tunataka tufanye ni mapema pia.
No, hapana. Yaani vipi? Kwangu mimi inatakiwa siku ambayo inakuja kukuoa na kuchukua kwa mara ya kwanza unaingia kwangu.
Kwa hiyo kwako hutaki tuende mpaka tuoane, si ndio?
Yes.
Okay, basi mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unalijua hilo? Vipi tena mbona tunatishana bwana wewe? Mambo gani haya? Karibu dada, karibu karibu.
Asante.
Vipi tena?
Karibu.
Unataka unywe style gani? Na mabegi ya vipi? Unakata tiketi?
Hapana.
Vipi?
Mume wangu kanileta hapa.
Mumeo?
Ndio.
Wewe? Wewe mke wa Saidi wewe?
Ndio mume wangu, tumefungisha ndoa ya mkeka.
Ah.
Ah, mwanangu. Hongera kwanza ndugu yangu.
Saidi. Saidi ndugu yangu. Mimi na wewe Hans na Chanya. Umeshindwa hata kunialika ndugu yangu kwenye harusi mimi hata best man.
Wewe cup kidogo nini?
Sikia, mimi sikumtaka huyo. Sijui umenielewa vizuri. Mimi sikumtaka, mimi nilimtaka kuoa Fatuma, nilitaka kuoa Fatuma. Imetokea tu nimevaa basi. Ni kilichonikuta. Mama yake Fatuma na wazazi wake walivyonifanyia. Yaani wewe ushakunywa chicken milkshake wewe. Juice inaitwa chicken milkshake. Kunywa.
Mimi napenda ule msoda mkubwa.
Ha? Eti soda kubwa lote la nini ile? Ndio maana nenepa. Umepoza shemeji.
Jamani, kuna mgeni humu ndani au? Mbona naona viatu vya kiume hapo?
Hey, mama, salamu alaykum.
Ah, wa alaykum salam.
Hivyo viatu achana navyo tu. Yule kaka anayetuletaga maji alikuja leo katuletea maji kasahau viatu vyake.
Analetaje maji na wakati maji humu ndani yanatoka jamani?
Ah, mama, si unajua yule kaka mwingine yani naye saa nyingine anakuagaje
Sasa huyu muuza maji ana viatu hivi?
Eh, siku nyingine mwenyewe anamwaga kurambia. Vipi lakini mbona mmewahi kurudi?
Mjomba wako anaumwa, tumeahirisha tena kesho.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Pole.
We mwana, nini kinaendelea hapa? Mwana, Yaani, hebu njoo ujionee mwenyewe.
Kuna nini tena dada?
Eti wewe ndio mchota maji huyo?
Nilisema dada, hivi viatu haviwezi kuwa vya mchota maji.
Hivi wewe mwana, yaani ninakulisha ili ufanye huo ujinga, si ndio eh? Sinakuuliza wewe?
Mama bwana,
Niachie hiyo kesi kwa sababu ninajua mwanangu huwezi kufanya ujinga kama huo. Haya, nieleze nini kinaendelea?
Mama, ni mgeni wa
Fanya haraka niambie wewe ni nani?
Ni mgeni wa Dafatu.
Wewe tena ishia hapo hapo, mwanangu hawezi kufanya upumbavu kama huo wewe. Wewe hebu nyamaza na wewe, hayakuhusu.
Lakini mama,
Niachie mimi. Haya, nauliza huyo ni nani? Huyo ni nani?
Huyu mgeni wa Dafatu.
Tena ishia hapo hapo. Mwanangu katoka chumbani kwake kule. Wewe si ndio umekukuta umeinamiwa hapo au?
Naam, Sheikh Isa. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam.
Eh bwana Sheikh, nakuomba tafadhali acha mambo yako yote, kuna jambo la heri hapa. Naam Sheikh, nyumbani kwangu sasa hivi Sheikh, acha mambo yako yote Sheikh.
Bora kabisa, bora ndoa ya mkeka kuliko ujinga mnaofanya nyumbani kwangu hapa.
Asante Sheikh.
Eh, sitaki uchafu nyumbani kwangu hapa.
Ndio sasa hivi
Hapa ni ndoa tu.
Mama, usio mpenzi wangu.
Hiyo haikuhusu.
Mama, shikamoo mamangu, shikamoo.
Shikamoo huko.
Usipate pressure kabisa
Hata Mungu mwenyewe hapendi ndoa ya nini?
Mimi naomba nipe radhi kwa sababu
Baba, samahani, tusitaniane. Naomba nyanyuka, kaa pale. Msamaha wako mpaka ndoa ikipita.
Dada yangu.
Sawa.
Basi mama, sikia basi.
Mbona una wasiwasi?
Nishakusikiliza na nishakusamehe, naomba ukae pale usubiri ndoa.
Ndoa ya nini? Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi.
Sio kwa wewe, kumbe kwa nani?
Umempigia shewa.
Kumbe kwa nani?
Hili ni jambo la heri.
Kumbe kwa nani?
Hii nyumba ya Kwa nini iwe nyumba ya
Wewe si mchota maji Mwanangu aolewi na mchota maji. Hebu kaa kule.
Mamangu basi mama mimi.
Mama bwana, ndoa ya nini sasa?
Nini?
Mama, ndoa ya nini?
Hebu tulia na wewe.
Hata Mwenyezi
Hebu tulia.
Dada, wala usiwe na wasiwasi dadangu.
Mwenyezi Mungu atapenda vile walivyolaliana pale. Hebu nyanyuka bwana. Wewe.
Dada, mbona unaongea sana?
Hebu naomba kalete mtandio kule.
Mtandio wa nini sasa mama?
Naomba mfunike yule pale.
Sasa Sheikh Mahmud.
Naam Sheikh.
Hili ni jambo jema. Sasa mimi kuna vitu wanavihitaji kutoka kwako.
Ndio Sheikh.
Sheikh wangu, naomba nitafute daftari kwanza.
Naam.
Afu lillahi alhamdu, nikipata mshahidi hata mmoja itakuwa kheri zaidi.
Usipate shida Sheikh.
Pia bwana mkubwa ukimpatia kofia au kama kuna
Ngoja basi nikachukua daftari.
Eh bwana, hebu rudi.
Daftari saluni kwa nimeacha.
Arudi kwanza.
Mkubwa huyu wa kofia ya nini? Funge kilemba tu hapa.
Bwana Sheikh Isa, hapa jirani hapa kuna jirani yangu mmoja. Nafikiri huyu anaweza akanifaa.
Mashallah, mfano.
Naam. Ngoja nifanye jambo jepesi tu.
Hebu nyamaza na wewe.
Naam, karibu ndugu yangu. Karibu sana ndugu yangu. Kuna jambo la kheri hapa.
Asante asante.
Naam.
Asalamu alaykum jamani.
Wa alaykum salaam.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Najua nimekutoa kwenye wakati Naam, lakini kuna jambo la heri kidogo hapa fupi ambalo utatusaidia kidogo. Likiisha basi nafikiri mambo yatakuwa yamekwisha. Samahani kwa kukusumbua kukutoa kwenye mishughuliko yako. Naam Sheikh. Naam Sheikh, daftari letu ni hili.
Wewe baba, hebu kaa vizuri.
Nafikiri mambo yaendelee.
Mbona unawakosea adabu mashehe?
Sheikh, kaa vizuri sheikh wangu.
Kijana, naomba ukae vizuri.
Si ndio vizuri unakuwa huzini tena?
Ila maso vizuri mama.
Hebu nyamaza huko.
Samahani Sheikh Mahmudi.
Wewe unatetea ujinga hapa.
Naam Sheikh.
Huyu kijana jina lake nani?
Mimi nafikiri angetaja yeye mwenyewe ingekuwa vyema zaidi.
Jina lake nani?
Kama hawezi kutaja mwambie ataje huyu wala lake hapa. Wa sasa baadaye mkewe.
Side.
Bwana Said.
Side sio Saidi.
Ba majina kiuni uni haya.
Said ibn nani? Said ibn nani?
Juma.
Said ibn Juma, sio Juma Juma.
Unajua huyu kijana bwana, mimi sijamuelewa toka namuona.
Na bibi binti.
Hebu ongea.
Mwana.
Zungumza bwana wewe.
Nani?
Mwana.
Ah, bibi mwana.
Kwa mama mnamwozesha kweli mwana?
Mwana.
Ndio tena unyamaze kimya.
Mwana binti nani?
Ibrahim.
Mwana ibn Ibrahim. Sasa Sheikh Mahmudi.
Naam Sheikh.
Tena nyamaza hapo.
Ubani sio muhimu sana.
Naam.
Muhimu shahidi kapatikana hapa.
Naam Sheikh.
Bwana Sheikh Bukhari, inabidi wewe uwe shahidi wa bwana huyu.
Naam, naam, naam.
Hili jambo ni jambo la kheri.
Kabisa kabisa.
Tumehusiwa na Mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ndugu yetu Bwana Said Ibn Juma anaamua bi mwana leo.
Naam Sheikh.
Kwa idhni ya mimi walii na waodha, wewe ukiwa shahidi upande wa Bwana Said.
Haswa.
Lakini mimi kuna wanangu kina Patri ibidi wawepo kama shahidi, kina Danga ibidi waje hapo.
Jambo hili jambo jema shekhe wangu.
Hebu nyamaza huko.
Allah kataka leo.
Mimi nafikiri
Kinapati huko huko. Hebu nyamaza na wewe.
Leo Allah kakutaka uwe katika ndoa.
naam.
Sasa Sheikh Said, huyu bibie kisheria ya dini lazima umlipie mahali.
Kweli mimi hela sina, mimi bwana niende ili nilete laki
Uende wapi?
Shekhe wangu, shekhe wangu Saidi, japo ndoa hii ya hafla, lakini chochote ulicho lazima utoe ili tukukabidhi bibie.
ngapi, si laki 4 hizo mimi nilete siku nyingine. Mimi nina buku tu hapa.
Hiyo hiyo bukulete kubwa sana mbele ya Allah, hiyo kubwa sana mbele ya Allah.
Inafaa hiyo Sheikh, kubwa mno
Buku ni kubwa sana Sheikh Saidi bwana. Ah, mashallah, 2000 kabisa.
Kumbe buku mbili, kumbe buku mbili sasa.
Tunapata masafu moja hapo bwana.
kabisa.
Mahali yako shilingi kaanza kwa shilingi 2000. Hiyo kaanza. Lillahi alhamdu. Sasa mimi kama imamu unasemaje? Huyu bibie mahali yake 200,000. Wewe umeanza na 2000. Kwa leo bei gani? 198,000. Shahidi unasikia?
Naam.
Unadhima mbele ya Allah kwenye hili deni.
Inshallah, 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 inshallah.
Hata akifa leo huyu, watakiwa familia yake wajue kama adaiwa 198,000.
Inshallah, inshallah.
Sheikh Said, unabidi umpe mkono bibie ili nikukabidhi jombo hili.
Naam.
Mpe mkono bwana Sheikh Said bwana. Jombo bwana la maana.
Fanya haraka na wewe, hebu toa mkono wako.
Jike jike la maana.
Wewe mkeo huyu hapa, uko vipi tena?
Mpe mkono bwana. Mpe bwana, kaza uanze anza kuoa hapa, hapo utakuja utaoa tena.
Mkeo huyu hapa.
She.
Naruhusiwa Sheikh wangu. Anza hapo. Mpe mkono kwanza. Tufanye jambo moja.
Bwana,
Naanza.
Tufanye jambo moja
Wewe mtoto wewe mweu nini?
usicheleweshe
Hebu mpe
hapa Sheikh
muda,
mke wako mkono
wangu.
kamata pale mkono.
huko. Ala.
Mpe mkono bibi, mpe mkono.
Ndio hivyo yani.
Kumbe ndio ilivyokuwa.
Ah, lakini ongera ndugu yangu, utatulia unajua. Au naongea uongo jamani?
Shemeji, karibu. Nipokee lift yako.
Karibu yangu.
Asante.
Karibu shemeji. Nikuletee kinywaji gani shemeji?
Msogelee karibu bwana.
Naomba na soda likubwa.
Soda kubwa.
Hii?
Ah, Side hongera ise. Ila mtoto vizuri utatulia hivi.
Soda kubwa dada eh?
Na chips mayai.
Na chips mayai eh?
Ndio.
Sasa mimi nini sasa? Mimi siwezi kuandika bwana. Mimi mambo ya kulota nini tuongezane gharama bwana, shika huko.
Alafu wewe sikiliza pati sawa. Unajua wewe unapenda matani sana. Huu muda sio matani. Mwenzako ameingia kwenye matatizo. Japokuwa ndo hongera yako ndugu yangu, sawa, maana utatulia. Lakini sio utani muda wote mwanangu.
Sikiliza. Kwa ninavyomjua huyu dada, kwa ninavyomjua Uside, huyu mimi ninavyomjua atakukondesha. Huyu ni mzee wa slope. Sijui unanielewa? Kaka mpe talaka yake. Sio amekuozesha Kiislamu.
Lakini mimi nampenda.
Unampenda eh?
Achana na mimi, unampenda nani wewe? Achana na mimi, unampenda nani?
Dada utakonda. Nikufundishe maana talaka tatu. Talaka ya kwanza Una uwezo wa kumwacha na kumrudia.
Bora hiyo ya kwanza.
Talaka ya pili una uwezo wa kumwacha lakini ukitaka kumrudia mpaka umuoe tena. Talaka ya tatu aisee mpaka kifo hiyo. Na pia njia amkutani kwenye njia moja. Kwani nifikie huko? Mpe talaka yake moja, unaweza kumrudia.
Anaandika kweli.
Na hapo hapo kwenye talaka ya tatu hapo hapo kwenye talaka tatu. Aachike ndo umuoe. Kwa hiyo ishia hapo kwenye mbili. Tatu.
Wewe umeandika zote tatu?
Naandika tatu, tatu, naandika tatu. Yaani maana yake simtaki. Hayuko moyoni yani, simtaki.
Wewe Side.
Sikia, shika hiyo. Nenda kwenu, waambie kwa nimekupa talaka sikutaki tena.
Anapokea.
Jala tu siku moja.
Ondoka. Usiku mmoja na ulale na nani usiku mmoja wewe? Sio wage wanene. Ondoka na nini sasa?
Wewe vipi jamani? Hivi wewe Side jamani, hata uje.
Nini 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 nini? Nini? Hapa anaondoka.
Sasa
Nini? Anaondoka.
wewe Side.
Wewe nitakunyoosha.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Utaenda utarudi kwa wapi?
Hivi wewe Side una akili kweli wewe?
Achana mimi bwana nini?
Hivi wewe.